Naam, swali jingine linasema na swala nataka niulizie, uniulizie kwa mashekhe. Swala wenyewe ni hili. Kwa bahati mbaya mashekhe hawapo na hata njia ya kuwapata, lakini inshallah tunavyofahamu kutoka kwa mashekhe tutakufahamisha. Naam, anasema la kwanza, mume akikuzulia kuwa umemzinia na wewe hujazini na wewe ukamwapia kwa msahafu, ikawa bado anakutangazia jambo hilo, hilo hujaachika? Jawabu ni kwamba hujaachika, lakini ikiwa kuna nchi yenye sheria ya Kiislamu zitachukuliwa hatua. Kwanza atatakiwa lazima aape, na baada ya kuapa, kama ataapa yeye, basi hapo adhabu imekuthibitikia wewe, na kama vinginevyo na wewe uape vile vile. Ukiapa basi inakuwa tena ndoa yenu imeshavunjwa, inavunjwa hapo tena, basi maisha baada ya liani hiyo. Lakini hakuna sheria ya Kiislamu mwanamke kwa mume wako anakufanyia kama hivi, unayo haki ya kudai talaka kisheria, unayo haki ya kudai talaka ikiwa hataki kuacha mwenendo wake, tabia yake mbaya hii, basi unaweza kudai talaka. Lakini swali lako umeachika? Ajabu la, hujaachika. Kwa hivyo tu, si kwamba umeachika tayari, hujaachika, lakini unayo haki kudai talaka. Wallahu tabaraka wataala a'lam wahkam. Alafu swali la pili nasema, mume akikwambia mimi nimekukoma kama nilivyolikoma nini, umesema nini? Umeandika hivyo nini? Sijui kitu gani umeandika, lakini umeandika kama nilivyolikoma nini. Swali, hukumu yake umeachika au vipi? Nataka kujua hukumu ya hili. Jawabu ni kwamba hukumu ya hili inarejea katika nia yake, kwa sababu neno nimekukoma katika Kiswahili linawezekana ikawa kakusudia hivyo kwamba talaka ndio basi mimi na wewe ndoa haipo tena, tumaliziana, na inawezekana kwamba maana nyingine, kakukoma kwa maana nyingine. Kwa hivyo ataulizwa, je, aliposema nimekukoma alikusudia nini? Akisema kama kukusudia talaka basi ni talaka, hajakusudia talaka basi si talaka. Na ikiwa watu wanamshuku kwamba alikusudia talaka lakini ni muongo, adanganya sasa hivi pengine kashajuta, basi wanaweza kumwapisha, na si lazima iwe kwa kadhi. Mashekhe wanasema hata kuapishana wenyewe kwa wenyewe mnaweza mkaapishana, na kama hata hapa basi si lazima kama umwapishe, iko utamshuku, lakini lafudhi hii tu ni kwamba hujaachika. Wallahu tabaraka wataala a'lam wahkam.